Lazima niwe mkweli, napokea maombi ya video nyingi sana. Kuna baadhi ya stori kwa jicho langu huwa naona kabisa hakuna atakayezipenda, na moja ya stori hizo ni hii ya mwanamuziki King Von kutoka nchini Marekani. Lakini cha ajabu ni kuwa stori hii imeombwa na watu wengi sana, akiwemo Derek pamoja na Brock Boy. Hivyo mabibi na mabwana, karibuni tufuatilie kisa cha mwanamuziki huyu kutoka kuzaliwa mpaka kuuawa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. King Von alizaliwa mnamo tarehe 9 Agosti mwaka 1994 huko Chicago, Illinois nchini Marekani. Jina lake la kuzaliwa liitwa Davon Daquan Bennett. Alikuwa na ndugu sita, watatu upande wa baba yake na watatu kwa upande wa mama yake aliyeitwa Taisha. Baba yake hakuwa na mahusiano mazuri na familia, hivyo ilipelekea kutengana nao, na muda wote King Von alilelewa na mama yake. Von alipokuwa na umri wa miaka 11, baba yake aliuawa kwa kupigwa risasi, na licha ya kutokuwa karibu na familia yao, King Von alimpa heshima mara kadhaa katika nyimbo zake. King Von alihudhuria masomo katika chuo cha South Suburban College kilichopo South Holland, Illinois, na kwa sababu alikuwa mkorofi sana, alipelekwa child detention, yaani kizuizi cha watoto wakorofi au waliofanya matukio ya kihalifu. Akiwa huko, alijiunga na genge la mtaani lililoitwa Black Disciples. Alipokuwa na umri wa miaka 16, alienda jela kwa mara ya kwanza, lakini baadaye alitoka. Na mwaka 2014 alikuwa na kesi ya mauaji ya mtu mmoja na kujeruhi wengine wawili. Matukio hayo yalitokea sehemu inayoitwa Englewood huko Chicago. Lakini licha ya kesi hiyo kuwa mikononi mwake, aliachiwa huru baada ya ushahidi kukosekana. Mwaka 2017 mahakama iliamua kutupilia mbali kesi hiyo, hivyo King Von akaachiwa. Baada ya kurudi mtaani, akaanza kufukuzia ndoto zake za muziki. Mwanamuziki mwenzake anayefahamika kwa jina la Lil Durk aliona kipaji kwa King Von, hivyo akamsaini kwenye lebo yake iliyokuwa ikiitwa Only the Family OTF, na baada ya kusainiwa akaachia wimbo wake ulioitwa Crazy Story. Hiyo ilikuwa ni Disemba 8 mwaka 2018. Ilipofika mwezi Mei mwaka 2019, King Von alifanya sehemu ya pili ya wimbo wake wa Crazy Story akimshirikisha mwanamuziki Lil Durk, na wimbo huo ukapendwa sana hadi kushika nafasi ya 4 kwenye chati za muziki za US Hot 100. Mnamo tarehe 19 Julai mwaka 2019, King Von alishirikiana tena na Lil Durk katika wimbo ulioitwa Like That, na Septemba 13 mwaka 2019 sehemu ya tatu ya wimbo huo uliachiwa. Mnamo Septemba 2 mwaka 2019 aliachia wimbo wake ulioitwa What It's Like That, wimbo uliokuwepo kwenye album ya Grandson Volume 1, albamu iliyokuwa na nyimbo 15, ambapo alimshirikisha Lil Durk kwenye nyimbo nyingi katika albamu hiyo. Na albamu hiyo ilishika nafasi ya 75 kwenye chati za muziki za US Billboard Top 200 na namba 27 kwenye chati za Hip Hop and R&B. Ilipofika Novemba 16 mwaka 2019, King Von aliachia wimbo wake ulioitwa 2 AM, na Novemba 29 akaachia wimbo mwingine ulioitwa Rolling aliyomshirikisha mwanamuziki YNW Melly. Si jambo la siri kuwa wasanii wengi wa muziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani wana historia ya uhalifu na misuguano na vyombo vya dola. Vivyo hivyo kwa King Von, kwani mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2012 King Von alikamatwa kwa kosa la kumiliki silaha kinyume na sheria. Mnamo Juni mwaka 2019, Von na mwanamuziki mwenzake Lil Durk walikamatwa wakihusishwa na mauaji yaliyotokea Atlanta. Lil Durk pamoja na King Von waliitwa katika mahakama ya Fulton County ili kusikiliza kesi yao. Waendesha mashtaka walidai kuwa wawili hao walipora na kumpiga risasi kijana aliyeitwa Alexander Witherspoon katika eneo la wazi kabisa, na tukio hilo lilifanyika mnamo Februari 5, 2019. Baada ya kufungwa jela kwa wiki kadhaa, Lil Durk aliachiwa kwa dhamana ya dola za Kimarekani 250,000 na King Von aliachiwa kwa dhamana ya dola za Kimarekani 300,000. Mnamo Julai mwaka 2021, polisi wa Chicago waliachia documents zilizohitimisha kuwa King Von anahusika na mauaji ya kijana mwenye umri wa miaka 17 aliyefahamika kama Garika Barnes, lakini walishindwa kumshtaki kutokana na kukosekana kwa ushahidi. Mnamo tarehe 6 Novemba mwaka 2020, King Von akiwa na watu wake wa karibu walijikuta kwenye ugomvi na kundi lingine lililo karibu na mwanamuziki anayefahamika kwa jina la Quando Rondo nje ya lounge inayoitwa Monaco Hookah iliyoko Atlanta, Georgia. Ugomvi huo ukapelekea kufyatuliwa kwa risasi na bwana King Von akapigwa risasi kadhaa mwilini, akakimbizwa katika hospitali kwa matibabu, lakini haikusaidia maana alifariki masaa machache yaliyofuata. Ofisi ya upelelezi ya Georgia, yani Georgia Bureau of Investigation, iliripoti kuwa wawili waliuawa na 6 kujeruhiwa katika tukio hilo. Mmoja kati ya watu waliokuwepo eneo la tukio alishikiliwa kwa mauaji ya King Von. Aliwekwa chini ya ulinzi huku akiendelea kutibiwa majeraha yake ya risasi. Mshukiwa huyo aliitwa Timothy Leaks ambaye ana umri wa miaka 22. Ilipofika tarehe 14 Novemba mwaka 2020, King Von alizikwa huko Chicago, Illinois. Japokuwa inadaiwa kuwa nyumba nyingi za kufanyia mazishi ziliukataa mwili wake, kwani walijua magenge pinzani ya wahalifu wakijua msiba wa King Von ulipo, lazima kutakuwa na vurugu ambazo zinaweza kupelekea kurushiana risasi na baadaye mauaji mengine. Nyumba moja iliyopokea mwili wake ilitoa masaa 24 tu kwa watu kuuaga mwili wa mwanamuziki huyu. Katika taarifa iliyotolewa katika redio ya National Public Radio siku ya Ijumaa, idara ya polisi Atlanta ilisema kwamba King Von alipigwa risasi na kuuawa. Tunaona uvumi ukienezwa kuonyesha alipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa idara ya polisi Atlanta. Wakati huu wachunguzi wetu wanaamini kuwa Bennett alipigwa risasi wakati wa ufyatulianaji risasi kati ya vikundi viwili kabla ya polisi kujibu na kujaribu kuzuia ufyatuaji huo. Zaidi ya hayo, Bennett hakuwa eneo la tukio, lakini alifika hospitali muda mfupi baadaye kupitia gari binafsi. Uchunguzi wa tukio hili unabaki wazi na unahitajika sana. Mwezi Agosti mwaka 2021, mchoraji anaitwa Chris Devins alichora picha ya King Von na kuiweka katika Parkway Garden huko Chicago, sehemu ambayo mwanamuziki huyo anatokea, ikiwa kama ishara ya kumpa heshima mwanamuziki huyo. Lakini mapokeo ya picha hiyo hayakuwa sawa kwa watu wote, kwani wengine walidai kuwa inavutia uhalifu wa magenge katika eneo hilo na kwamba itazua fujo za magenge hayo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.